Sema siwezi kufanya hivyo blaza, ukiwa nyuma yangu mimi nakukubali bro.
Mimi ndo kama nilivyokuambia, mwisho wa siku hatuwezi tukaingia hivyo hivyo kama unavyotaka wewe. Tukienda ile pampampa, si unajua na kwa pampalila mambo yanakuwa haeleweki. Tunakamata mmoja mmoja.
Ah,
Tunakamata mmoja mmoja.
sema nini bro? Sijawahi kukupinga. Ukinielekezaga kitu mimi kinaingiaga akilini. So mimi nimekuelewa bro.
Baridi mwanangu, haipingwi.
Amina.
Hiyo haipingwi mwanangu.
Ila sema nini? Kwa mimi kila siku mzigo wako mimi nakuseleweshea, afu mwanangu hujawahi kunipaga hata shilingi 10. Sema nini? Mtishie hata na ligwala basi mimi kaishi nalo mtaani.
Ujue mwanangu unazingua, ujue mwanangu, yaani kila siku leo atakayotile utile mafaranga nini na kwa hiyo ukamu. Yaani kila siku tunatoa mapeni nini ile. Yaani uliziki mwanangu, mbona maisha yenyewe ya kiuni hatuishi hivyo mwanangu. Si unajua ile biashara au vipi?
Sema poa bro. Hainaga noma.
Baridi.
Tutengeneze sheria ya amani bro.
Baridi ndo tufanye hivyo basi, hao tudili na hao kwanza. Alafu mengine tutakuja tunaweka sawa.
Haina noma, mtaa mtaa, yaani mtaa kwa mtaa mimi nitakinukisha bro.
Au vipi?
Takanyaga hatua wewe hatua mimi.
Haipingwi.
Nakukubali.
Ai. Ah, amjui na kujifunza hamtaki. Ujanja ujanja pasipo na elimu sawa na ukuta wenye kreki. Kuuliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Elimu ina uwanja mpana, sio lazima mpitie darasa. Jifunze kupitia mitaa yenye maandishi zaidi ya kurasa. Cheki mnavyoishi kwa kuogopa polisi na kubadilika hamtaki. Ni kweli mitaa imewalea kwa muda mrefu, ila hamwezi kana elimu kwa kutegemea uzoefu. Mnajiita wazawa huku mnauza viwanja, so muda mrefu mtakuwa watumwa kwenye nyumba za kupanga. Napenda sana sifa na umaarufu, sio na faida. Hamjui kuna leo na kesho, hakuna aliombiwa shida. Umaskini wa fikra ndo shida. Maisha yanahitaji elimu na ubunifu wa ziada. Hamjui kesho yenu nye viumbe, msisahau ibada. Mimi ndo kitabu chenu, nisomeni mwelimike. Siishi kwa ukalili, itafikia kipindi itabidi mbadilike. Mnalala mkiamka mnawaza kutoboa, hamjui msichokijua ndo kinachowafelisha maisha chini ya jua. Bado hamjagundua kuna vitu hamvijui na ndo maana hamtoboi. Mazingira sio rafiki, mitaa ina mambo mengi chini ya kapeti. Wenye mamlaka mnajali keshi, hebu cheki. 7 mchana kijana kavaa jaketi, hamjui kwa nini na hamuhitaji kujua. Hivi ndivyo nguvu kazi ya taifa inavyopungua na mwisho wa picha inapotea. Vijana wameanza kuzeeka wao kabla mitaa iliyowalea. Nini kinaendelea? Kuna nini nyuma pazia? Hamjui kusoma alama za nyakati. Mtanipa jibu gani nikiwauliza kinaelekea wapi kikizazi? Wangapi wamekata tamaa, ndoto zimeisha ya wazazi. Wengine waliponzwa na tamaa, walihisi labda wizi ndo kazi. Vijana ndo hazina ya mtaa, muonekano unabebwa na mavazi. Wangapi mnaishi nao kitaa na mjini hawana kazi, hamjui wanaishi vipi na nyumbani wanakizi mahitaji. Kuna kujumlisha, kuzidisha na kutoa.
Sasa mwana mdogo wangu, mpaka sasa hivi si unaona hali ya mtoto inavyoendelea, hmm?
Mliosoma Cuba mikono juu, mimi nadhani mmenielewa.
Na sielewi inakuwaje, maana mtoto mpaka sasa hivi anaumwa, hali yake ni mbaya, sijamuona baba mtu wala nani. Tuachane na hayo. Hapo ulipo hapo, moja kwa moja kwa huyo mwenzio, ukaongee naye, ukamwelezee hali ya mtoto na kiasi cha pesa kinachotakiwa. Sawa mdogo wangu? Wewe nenda huko, mimi nenda zangu nyumbani nikakoroge juhudi kidogo, niende zangu hospitali. Kwa hiyo mimi na wewe tutakutana huko huko, alafu tutajua tunafanyaje. Haya.
Blow me love.
Monica, nilikumisi sana kikweli, yaani nilikuwa nakuwaza sana na nilikuwa najiuliza, je, nitarudi tena kwa Monica? Na leo Mungu si Asumani, nimekuona tena. Monica, nikwambie kitu kimoja. Kikweli nilipokuwa mbali nilikuwa nakuwaza sana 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 sana. Nilikuwa najiuliza lini nitakumuona tena Monica wangu.
Mwanamke ambaye mwenye macho ya kunivutia, mwanamke ambaye ana mvuto wa kipekee kabisa. Monica, juu ya yote haya nikwambie kitu kimoja tu, nimerudi tena na nipo hapa pia kwa ajili yako, na yote haya kwa sababu kakaangu amebadilishiwa tena duti ya ufanyaji wa kazi, amerudi Dar na nitakuwepo hapa Dar. Kwa hiyo kikubwa nikwambie Monica, sasa nimerudi tu.
Moja kuliko moja.
Yeah, nipo hapa pia kwa ajili yako. Kingine pia Monica, nikwambie kitu kimoja, nahitaji nije kutoa posa kwenu, ina maana nikuchumbie.
K Fani kweli?
Nipo serious na hili kwa sababu Monica ni mwanamke ambaye nakupenda sana, ni mwanamke ambaye kiukweli naishi pia kwa ajili yako, kwa sababu nilipokuwa mbali nilikuwa nakuwaza sana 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 sana, nilikuwa nakukumbuka sana zaidi. Ila juu ya yote Monica, kiukweli nakupenda sana tena sana sana sana.
Nakupenda pia.
Sauti yako tu inanifurahisha. Asante katika hilo.
Ah, hamjui na kujifunza hamtaki. Ujanja ujanja pasipo na elimu sawa na ukuta wenye kreki. Kuuliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Elimu ina uwanja mpana, sio lazima mpitie darasa. Jifunze kupitia mitaa.
Oh mwana, karibu.
Asante, kwema.
Kwema mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Vipi hali ya mtoto? Anaendeleaje?
Kwa kweli mtoto hali yake bado. Hapa nilipo nimetoka hospitali, kalazwa.
Kwa hiyo hali ya mtoto imerudi tena?
Narudi tena. Hivi Jedo nimemkuta?
Jedo hayupo. Katoka.
Shemeji naye?
Hayupo.
Kwa tunafanyaje? Maana mimi kule kuna kiasi nadaiwa.
Tia. Kuna kiasi kidogo cha pesa ndani. Nitakichukua. Mume wangu akirudi nitamwambia.
Sawa, utakuwa umenisaidia.
Basi twende nikakupe.
Ah, hamjui na kujifunza hamtaki. Ujanja ujanja pasipo na elimu sawa na ukuta wenye kreki. Kuuliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Elimu ina uwanja mpana, sio lazima mpitie darasa. Jifunze kupitia mitaa yenye maandishi zaidi ya kurasa. Cheki mnavyoishi kwa kuogopa polisi na kubadilika hamtaki. Ni kweli mitaa imewalea kwa muda mrefu, ila hamwezi kana elimu kwa kutegemea uzoefu.
Oh, vipi basi?
Fresh.
Mnajiita wazawa huku mnauza viwanja, so muda mrefu mtakuwa watumwa kwenye nyumba za kupanga.
Jedo,
Mnapenda sana sifa na umaarufu, sio na faida.
hem njoo kwanza.
Hamjui kuna leo na kesho, hakuna aliombiwa shida. Umaskini wa fikra ndo shida. Maisha yanahitaji elimu na ubunifu wa ziada. Hamjui kesho yenu nye viumbe, msisahau ibada. Mimi ndo kitabu chenu, nisomeni mwelimike. Siishi kwa ukalili, itafikia kipindi itabidi mbadilike. Mnalala mkiamka mnawaza kutoboa, hamjui.
Mdogo wangu, mimi ni kaka yako, umeelewa? Lakini hivi unajionaonaje kwanza? Umeshakuwa, si ndio?
Oe, kitu gani blaza? Si unaongea mbona tunaharibiana tunajua mimi ndo zangu kwenye misha nitakuangalia mazingira kule ndani.
Sikia nikwambie Jedo, mimi najua sasa hivi wewe umekuwa, si ndio? Lakini tambua mimi ni kaka yako, na ninavyoona mimi Kwa sababu hii nyumba tuliyokuwepo ya urithi, na ndio maana unachukua maamuzi jinsi unavyojisikia, si ndio? Maana mambo yanayoendelea kwako mdogo wangu ni ya aibu. Yaani unafanya mambo na unafanya vitu vinashangaza ulimwengu.
Oya blaza, oya hapo tunakuja kutuona kwenye game. Yaani hicho tunachokifanya tunakuja kutuona kwenye game. Mimi mdogo wako sikatai. Lakini kila mmoja kaitwa hapo kuja kufanya mambo yake ujue. Kaja kafanya harakati zake, sisi tumezaliwa tu. Ila kila mmoja duniani anakuja kufanya anachokitaka. Alafu na kuangalia sana. Yaani itafikia tamati mimi naona kabisa huko ndani hata mtakuja kunichoma mivisu humo, mtakuja kunitilia misumu kwenye chakula. Oya, itafikia tamati nyumba tutauza tuganye pesa kila mmoja kaishi kivyake. Nakwambia bro, tunatoka kwenye mipaka.
Mimi najua unayaongea haya kulingana na ubongo wako mfupi, na hauna kitu ambacho unakijua. Jedo, tuachane naye. Sikia nikwambie, sawa? Mimi najua mambo yote unayofanya ya ajabu, anyway, lakini una taarifa kwamba mtoto wako anaumwa?
Blaza, mwanangu siko na mama yake huko, hata kama anaumwa, si mama yake atamaliza. Issue nini au tatizo nini?
Jedo, mdogo wangu, nakuomba fanya unavyofanya, lakini nenda hospitali kamuone mwanao, sawa?
Sikia bro, hapa tunakuja kuharibiana maisha. Familia yangu achana nayo, yule ni mwanangu mimi, akiumwa akifa hilo mwenyewe nitamaliza. Kwa tusipotezane starehe, najua nisije nikakuharibia, unanielewa kabisa. Oya, mimi napotea, ngoja niingie ndani, sipendi yani. Wewe vipi?
Hamjui na kujifunza hamtaki. Ujanja ujanja pasipo na elimu sawa na ukuta wenye kreki. Kuuliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Elimu ina uwanja mpana, sio lazima mpitie darasa. Jifunze kupitia mitaa yenye
Hivi mume wangu, haya matendo anayotenda Jedo unaona yapo sahihi kweli? Kwa sababu mimi leo nimetoka kule kwa mzazi mwenzie, ananiambia Jedo hajamuona toka jana na mtoto anaumwa na hajaenda kumwangalia.
Mke wangu, mimi Jedo ni mdogo wangu na nimeshapambana sana, nimeshaongea naye sana, lakini Jedo hataki kunielewa mimi kakake. Inaniumiza, inaniumiza sana. Jedo imefika mahali anasema hiki kibanda tuuze. Mke wangu, napambana na siwezi kuchoka kwa sababu wazazi wetu tayari wameshatangulia mbele za haki, na mimi ndiyo mkubwa, hatakuja kuwa sawa tu, na mtoto wake nitaendelea kumhudumia kama mtoto wangu niliyemzaa, kwa sababu mdogo wangu ndio vile alivyo. Nitafanyaje? Inabidi nibebe majukumu yake.
Sawa mume wangu, najua jinsi gani unaumia, na yule bado mdogo, unatakiwa umpambanie.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, ila nakuomba na wewe usimchoke shemeji yako.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Haya, hamna shida.
Kujifunza hamtaki. Ujanja ujanja pasipo na elimu sawa na ukuta wenye kreki. Kuuliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Elimu ina uwanja mpana, sio lazima mpitie darasa. Jifunze kupitia mitaa yenye maandishi zaidi ya kurasa. Cheki mnavyoishi kwa kuogopa polisi na kubadilika hamtaki. Ni kweli mitaa imewalea kwa muda mrefu, ila hamwezi kana elimu kwa kutegemea uzoefu. Mnajiita wazawa huku mnauza viwanja, so muda mrefu mtakuwa watumwa kwenye nyumba za kupanga. Napenda sana sifa na umaarufu, sio na faida. Hamjui kuna leo na kesho, hakuna aliombiwa shida. Umaskini wa fikra ndo shida. Maisha yanahitaji elimu na ubunifu wa ziada. Hamjui kesho yenu nye viumbe, msisahau ibada. Mimi ndo kitabu chenu, nisomeni mwelimike. Siishi kwa ukalili, itafikia kipindi itabidi mbadilike. Mnalala mkiamka mnawaza kutoboa, hamjui msichokijua ndo kinachowafelisha maisha chini ya jua. Bado hamjagundua kuna vitu hamvijui, na ndo maana hamtoboi. Mazingira sio rafiki, mitaa ina mambo mengi chini ya kapeti. Wenye mamlaka mnajali keshi, hebu cheki 7 mchana kijana kavaa jaketi.